Kuna mwamba ndani ya kikosi cha Yanga. Huyu amekuwa ni mtaalamu, mtambo wa mabao, akijua kufunga, kutengeneza nafasi na ni mzuri pia kwenye mapigo huru ndani ya uwanja chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Huyu mwamba, tetesi awali zilikuwa zinaeleza kwamba mabosi wa Simba walikuwa wanahitaji huduma yake. Unajua sasa katika zile harakati za kuisaka saini yake wakamwambia mwamba njoo Bongo halafu tukuone. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida katika tetesi za usajili, wanataja kwamba Maxi alikuja Bongo pamoja na wakala wake, na walipofika Bongo wakaketi mezani na kuzungumza habari mbalimbali na mabosi wa Simba. Walipotazama kile kimo chake wakamwangalia namna ambavyo alivyo mwamba ule na mavazi anatupia nini vile. Unaambiwa wakasema hapa hamna mchezaji hapa, kimya kimya, lakini wakamwambia bwana, sisi tutakuita wakati mwingine, tutazungumza na wewe, utakuja kucheza hapa ndani ya kikosi hichi, kama ambavyo unaona Simba mnyama, unyama ni mwingi, story hivi na vile. Akaondoka. Na story zinasema pia sio Maxi peke yake ambaye alikuwa anatakiwa kusaini ndani ya kikosi cha Simba, hata mwamba Mudathir Yahya alipokuwa ni mchezaji huru wakati ule baada ya kuachana na Azam FC akiwa zake Zanzibar huko kwenye visiwa vya Karafuu kule kuzuri kule Zanzibar, beautiful Iceland of Africa. Naye pia inatajwa kwamba mabosi wa Simba nao walimtaka aweze kujiunga na kikosi cha Simba. Kabla hajasaini dili la kucheza ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa mabosi pia wakazungumza, wakasema huyu mwamba bwana hajacheza muda mrefu sana na hajawa katika uwanja kwa muda mrefu, huenda anaweza akawa mzigo tukimleta ndani ya kikosi cha Simba, basi tumwambie kwamba tutampigia simu. Na mwisho ndivyo ambavyo ilikuwa, wakamwambia tutakupigia simu ili uje kucheza ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu tunaamini uwezo wako na una uwezo mkubwa. Hivi kikaenda kikarudi, mambo yatakuwa sawa, utakuja kucheza, sisi tutakupigia simu, wewe subiri simu yetu. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Mwisho mwamba akasainiwa ndani ya kikosi cha Yanga, na alipoanza kucheza ndani ya kikosi cha Yanga akang'ara, na ndo inatajwa kwamba huenda ndo ile sababu kwamba akifunga bao huwa anashangilia kwa ule mtindo wake wa hello, kama anapokea simu hivi, kama anapiga hivi, simu ziite wanasema, lakini hazikuita kwa wakati ule. Saizi ndo inatajwa kwamba zinaita sana pia. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa likizungumzwa hivyo, lakini Simba wenyewe hawakuweza kuzungumza kwamba walikuwa wanamhitaji mchezaji, lakini ni tetesi tu hizo zinazungumzwa, ni tetesi kama ambavyo ilikuwa kwa Simba wakisema kwamba wao walimchukua Fabrice Ngoma Airport, ambaye huyu alikuwa anahitajika kusainiwa ndani ya kikosi cha Yanga. Incredible. Maxi Nzengeli ambaye kwa sasa yupo ndani ya kikosi cha Yanga amekuwa bora kwenye eneo la utupiaji na kutengeneza nafasi za mabao. Ni yeye cheza wakati mwingine kwenye eneo hilo la ushambuliaji. Kwenye mchezo wa Kariakoo Derby uliochezwa uwanja wa Mkapa, yeye alifunga kwenye Kariakoo Derby. Hiyo ilikuwa ni Ngao ya Jamii iliyochezwa uwanja wa Mkapa. Kumbuka ilikuwa ni Agosti 8, 2024, dakika ya 44 Maxi alifunga bao akimtungua Musa Kamara, na bao hilo lilidumu mpaka mwisho wa mchezo huo. Hakugotea hapo Maxi. Kuna mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC. Hii ilikuwa ni fainali, ilichezwa Agosti 11. Alitoa pasi mbili za mabao zilizoleta mabao kwenye mchezo huo. Alifanya kazi hiyo dakika ya 30, alimpa Aziz Ki, na alitoa pasi pia dakika ya 27 alimpa Lada Kiboka. Picha linaendelea, picha la kutisha kwa mwamba Maxi Nzengeli akiwa amezaliwa upya, wanasema hivyo, kwenye eneo la kufunga na kutengeneza nafasi za mabao. Alifunga bao la kwanza mchezo wa ligi kuu bara, ilikuwa dhidi ya Kagera Sugar uwanja wa Kaitaba, ilikuwa dakika ya 18. Hivyo alivunja ile rekodi ya mwamba Dickson Job ambaye ni beki mzawa, yeye alikuwa wa kwanza kufunga msimu 2023-24. Alifunga bao la kwanza kwenye mchezo dhidi ya KMC uliochezwa uwanja wa Azam Complex, na mwamba Job akasema kwamba hata yeye pia ametoa pasi kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Job hana jambo dogo. Bao la pili kwenye ligi alifunga dakika ya 4, ilikuwa mbele ya KMC, mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex, ilikuwa Septemba 29. Kwenye mchezo huo bao hilo lilikuwa ni la ushindi. Ilikuwa ni Septemba 29, 2024. Mchezo huu KMC walikaza mwanzo mwisho, bao la mapema liliwavuruga na kuwatoa kwenye reli timu hiyo ya manispaa ya Kinondoni. Mwamba hakugotea hapo, alifunga bao la tatu mbele ya Pamba Jiji, mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Ilikuwa Oktoba 3, 2024, dakika ya 54 alifunga kwenye mchezo huo. Hivyo Maxi Nzengeli kwenye eneo la kufunga yuko vizuri, kwenye eneo la kutengeneza nafasi za mabao pia yupo vizuri, spidi na miongoni mwa wachezaji ambao ni chaguo la kwanza chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi, na yeye pia anaingia kwenye orodha ya wachezaji tegemeo ndani ya kikosi cha Yanga. Hana mambo mengi nje ya uwanja, hata ndani ya uwanja pia hana mambo mengi. Yeye kazi yake ni kucheza tu mpira kwa sababu ni talented na anapenda kufunga, anapenda kutoa pasi za mabao, halafu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakipenda pia kuvaa vizuri. Si unajua tena hawa watu wa DR Congo wakali wa kutupia nini mitupio na habari nyingine. Ndo hivyo. Yeye Nzengeli alisema kwamba hapendi kuzungumza sana, yeye atazungumza kwa vitendo uwanjani, wakati ule akiwa anajiunga ndani ya kikosi cha Yanga. Na kwenye interview mbalimbali ambazo amekuwa akizungumza kupitia kwenye Yanga TV, amekuwa akisema kwamba anapenda kuona mashabiki wanapata furaha, na yeye furaha yake ni kuona timu inapata ushindi na kutimiza malengo ambayo amejiwekea ndani ya kila msimu ambao unaanza. Kumbuka kwamba katika mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Pamba Jiji, mwamba Maxi Nzengeli ambaye alitoa pasi pia kwa Baka, ambaye huyu Baka amekuwa ni beki wa kwanza kufunga ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kufungua akaunti yake ya mabao kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold. Sasa alipewa pasi pia kwenye mchezo dhidi ya Pamba, jumla akafikisha mabao mawili ndani ya Ligi Kuu Bara kwa msimu 2024-25. Huyu mwamba amesema kwamba anahitaji kuendelea kufunga mabao zaidi na zaidi. Maxi alichaguliwa kuwa mchezaji bora kwenye mchezo huo akitoa tuzo hiyo. Na kumbuka kwenye mchezo uliopita dhidi ya KMC ni beki Ladack Boka alitoa tuzo ya mchezaji bora wa mchezo huo ndani ya dakika 90 ambazo zilikuwa za kazi kazi. Kituo kinachofuata ni Oktoba 19, 2024, ni mchezo wa Ligi Kuu Bara Kariakoo Derby dhidi ya Simba inayonolewa na kocha mkuu Fadlu Davids. Naitwa Lunyamadi Mliuka, a boy from Njombe place to be.